Unaposema unabii maana yake yapo, maana yake yalikuja. Unaposema ni unabii maana yake hayapo, yatakuja. Unaposema ufunuo maana yake yapo, yalitendeka. Kanisa limekuwa katika hasara. Hasara gani? Yesu alifunua mambo mengi katika kitabu cha Ufunuo ambacho alitaka kanisa liyajue, lifundishe. Wakristo hawafundishi mambo yaliyomo ndani ya Ufunuo. Wanasema ni unabii tutakao ukuta mbinguni. Kwa hiyo kila wanaposoma unabii kitabu cha Ufunuo wanaupeleka mbele. Wanasoma Ufunuo wanaupeleka mbele. Na kuambia ni upotofu. Nimeandika kitabu kiko pale nje kinaitwa Matumaini Yasiyo na Tija. Kwa nini? Yaani watu wanatumainishwa mambo ambayo hayapo. Wanatumainishwa tukifika mbinguni iko hivi, ikifika mwisho wa dunia tutakwenda hivi, tukifika mbinguni Mungu atatuambia hivi, sisi tutakaa mbinguni, sisi tutauona mji, sisi tutafanyaje. Mnasoma wapi? Yako ndani ya Ufunuo. Ufunuo hautabiri. Ufunuo ulikuwa unasema yale yaliyotabiriwa na manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia hiyo Wakristo wamejaa vichwa vyao mambo ambayo hayapo. Ukristo umekuwa na mambo mengi na mzigo. Watu wanatembea kama wamelemewa, hawaelewi, ni kama wanayumba yumba, hawaendi, hawajui wanakwenda wapi. Wamefundishwa vitu ambavyo havijulikani, na kwa kutokuelewa yamezuka mambo ambayo hata ukimwambia mtu nionyeshe Biblia hakuonyeshi. Yesu hakuwahi kusema kwamba mimi nikija nitakuja mara mbili, nitakuja afu nitaondoka afu tena nitakuja. Yesu alisema tu atakuja. Leo mafundisho yanasema Yesu atakuja mara mbili. Kwa sababu gani? Yanawachanganya, yanawachanganya, wamekosea kanuni, yanawachanganya. Na Wakristo wanafundishwa vitu ambavyo havipo. Nitakupa mifano michache kutoka kitabu cha Ufunuo. Kabla ya kuingia Ufunuo, nisome maandiko mawili kutoka Injili. Tufungue Mathayo sura ya 11. Mathayo sura ya 11.